Letu,
What will save our nations, our marriages, our children, and the Church of Christ is the secret that I'm going to teach today.
ndoa zetu, watoto wetu, kanisa la Bwana ni siri inayokwenda kufundisha. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hands to the Lord Jesus.
Kuna mahali Yesu wakati anaingia Jerusalem
There is a place as Jesus was entering in Jerusalem, and people were praising, they were shouting.
wakawa wanamshangilia. Kama ingekuwa kanga na vitenge walivitandaza,
And they put their kangas and their clothes down.
na ile mitende wakaitandika chini, na watu wakawa wanashangilia
And their clothes were also put down. And people were shouting and celebrating
wakisema, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana.
and saying, "Blessed is he that comes in the name of the Lord."
Alafu Mafarisayo wakachukia,
And the Pharisees were angry
wakamwambia Yesu, waambie watu wako wanafunzi wanyamaze.
and said that Jesus, tell the disciples to keep quiet.
Yesu akasemaje?
And what did Jesus say?
Wakinyamaza hao, mawe yatanisifu,
They say that even if these ones keep quiet, the stones will rise up and praise me.
mawe yataniabudu.
The stones will praise me.
Sikiliza siri ya leo.
Listen to today's secret.
Hebu twende kwenye nataka andiko la Warumi, Warumi sura ya kwanza mstari wa 21
I want us to read Romans chapter 1.
na mstari ule wa 21 mpaka 22.
Romans chapter 1, verse 21 to 22.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata Warumi sura ya kwanza. Nitakupa maandiko mawili mawili, tutasoma maandiko mengi kidogo.
Romans chapter 1, verse 21 to 22.
Alafu pia tutaangalia Luka 19, Luka 19
We will also read Luke 19,
mstari wa 36 mpaka 40.
verse 36 to 40.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende sasa kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 na 22. Kwa sababu walipomjua Mungu
Because although they knew God, they did not glorify him
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao
as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts,
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
and their foolish hearts were darkened.
Walipomjua Mungu hawakumtukuza, hawakumshukuru.
When they knew God, they did not glorify him. They did not thank him.
Unajua kusudi kubwa la Mungu kutuumba sisi, mojawapo ya kusudi kubwa
The main purpose of the Lord creating us is so that we worship him.
ni ili tumwabudu. Lucifer alipoteza ile nafasi,
Lucifer lost that position.
akataka aabudiwe yeye, wakati ni kiumbe kilichoumbwa tu,
He wanted to be praised himself. And yet he's also a created creature.
wakati Mungu ni Mungu wa milele,
And yet the Lord is eternal.
hakuumbwa yeye.
He was not created.
Yeye yupo ambaye yupo ambaye yupo,
He is and he was that he is.
mwenye mamlaka yote, mwenye uwezo wote, mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira.
And so all authority, all with all power, he is a God of grace. He is not angered, easily angered.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Mchungaji Oyedepo,
I have a friend of mine called Pastor Oyedepo.
wengine mnamfahamu, ni mtu mwenye huduma kubwa sana.
Maybe you know him. He has a great ministry.
Ana binti yake mmoja kama tulivyo sisi na binti Foibe,
He has one daughter,
na huyo binti aliugua sana
and that daughter fell sick,
kiasi cha kwamba roho ya mauti ikamgubika, ikamfunika.
and the spirit of death covered her.
Yule mchungaji ni mwombaji,
That preacher is a prayer person,
ana timu ya wana maombi
and he has a prayer team.
24/7 wanaita, yani wanaomba usiku na mchana.
Kwa masaa 24 hours they are praying.
Haleluya, sema Yesu ni Bwana.
Hallelujah. Say Jesus is Lord.
Akaiamuru au akawapa ile timu kazi ya kuomba.
So he gave the team the time to pray, or a prayer point.
Yeye na mke wake wakampaka mafuta binti yao, wakamwombea,
So him and his wife, they placed oil on the girl and they prayed for her.
wakaomba maombi ya imani.
And they prayed in faith.
Ana imani yule baba, amemtumikia Mungu miaka mingi, amefufua wafu katika huduma yake,
He has faith, this man. He has served the Lord for a long time. And many people have risen up from his ministry.
na ni mtu mnyenyekevu.
And he's very humble.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hali Ya msichana wake ikazidi kuwa mbaya
But the girl's health continued being worse.
kuelekea mauti, na madaktari wakashindwa kwamba hawana cha kuweza kumsaidia,
And she was going towards death. And the doctors gave up and said they didn't have hope.
kwa wakanasubiri kufa, lakini yeye akakataa.
So they were waiting for death. But he refused.
Sasa akaamua kumuuliza Mungu baada ya maombi ya siku nyingi na mifungo
So after prayer and fasting, he decided to ask the Lord
kwamba Mungu, kuna nini?
that, Father, what is it?
Kuna tatizo gani?
What is it? What is happening?
Ni mimi ndio kizuizi?
Is it me that is the barrier?
Kuna mtu sijamsamehe?
Is it somebody I have not forgiven?
Ni wapi kuna shida?
Where is the problem?
Kuna roho imetumwa dhidi ya mtoto wangu?
Is there a spirit that has been sent towards my daughter?
Sema nami, ee Mungu.
Tell me, talk to me, O God.
Mungu alimwambia kitu kimoja tu.
So the Lord said one thing.
Alisema hivi, mimi Mungu, I God, hukaa katikati ya sifa za watu wangu.
He said this: I, God, I abide in the worship, in the praise of my people.
Mara tatu, mimi Mungu hushuka na kukaa
He said this three times, that I, the Lord, come down and abide in the praises of my people.
katikati ya sifa za watu wangu. Mara tatu.
Three times.
Ndipo akaelewa hapa panachotakiwa ni kumshukuru na kumsifu Mungu, ni kumwabudu Bwana, si swala kukemea mapepo.
And then he understood that what was needed is to thank and to praise the Lord. Is to worship the Lord. It's not about rebuking demons.
Hapa Mungu anasema
Here the Lord says that he comes down, he abides in worship and in praise of his people.
yeye hushuka, yeye hukaa katikati ya sifa za watu wake. Na hapo Mungu akikaa, ugonjwa hauwezi kukaa, mauti haiwezi kukaa, kifo hakiwezi kukaa.
And when the Lord stays, diseases leave. Sickness cannot stay. Death cannot stay.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hands to the Lord Jesus.
Alianza kumsifu Mungu, akamwita na mke wake, wakaimba nyimbo za sifa, wakaabudu, wakashukuru, wakamwadhimisha Bwana.
So he started to praise the Lord. And he called his wife. And then they sang songs of praise. They worshipped. And they thanked. And they glorified the Lord.
Usiku wa manane,
And then that late at night, the young lady got up.
binti akaamka akasema, nasikia kiu, nasikia njaa na hamu ya chakula, nataka chips na kuku.
And she said, I'm feeling thirsty. I'm feeling hungry. I need some food. I want chips and chicken.
Ni mzima mpaka leo.
She's fine today.
Na yule binti anamtumikia Mungu.
And that lady serves the Lord.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hands to the Lord Jesus.
Mungu hukaa katikati ya sifa za watu wake.
The Lord abides in the praises of his people.
Jifunze kuishi maisha kumsifu Mungu,
Learn to live a life of praise to the Lord, to worship and to glorify him.
kumwabudu na kumtukuza. Ndani ya neno ibada
Within the name worship, service, there is worship, there is glorifying him, there is singing to him, there is glorifying the Lord, there is bending before him, there is kneeling before him, kneeling before his throne, there is raising your hand up.
kuna kushukuru, kuna kumhimidi, kuna kumwimbia, kuna kumwadhimisha, kuna kuinama, kuna kusujudu, kuna kupiga magoti, kuna kuinua mikono, lakini yote yanaanzia moyoni.
But all of that starts from within.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hands to the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Twende kwenye andiko lingine, Luka sura 19
Let's go to another verse. Luke chapter 19,
na mstari ule wa 36
verse 36
mpaka 40.
to 40.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
The name of the Lord be praised.
Umefika eh?
Are we there?
Alafu nenda kwenye Waibrania
And then go to Hebrews chapter 13,
sura 13 mstari wa 14 na 15.
verse 14 and 15.
Taanza na Luka
I'll start with Luke 19, verse 36.
19 36. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani.
And as he went, many spread their clothes on the road.
Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mzeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
Kubwa. Then as he was now drawing near the descent of the Mount of Olives, the whole multitude of disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works they had seen, saying.
Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu.
They were saying, Blessed is the King who comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest.
Baada ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano Wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako.
And some of the Pharisees called him from the crowd, saying, "Teacher, rebuke your disciples."
Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
But he answered and said to them, "I tell you that even if these keep silent, the stones would immediately cry out."
Unahitaji mawe yapige kelele?
Do you want the stones to cry out?
Wewe na mimi tulionunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu,
You and I who have been bought with the precious blood of Jesus.
tunayejua kwamba ilimgharimu nini Mungu hata kutununua kwa damu ya thamani,
We who know the price that he paid when he gave up his blood for us.
yatupasa mioyo yetu na vinywa vyetu vijawe na shukrani.
Our mouths and our lips should be filled with thanksgiving.
Amka asubuhi na mapema, mshukuru Mungu.
Wake up in the morning and thank the Lord.
Unawaza juu ya taifa lako, mshukuru Mungu.
As you think about your nation, thank the Lord.
Usilalamike, nisinung'unike.
Don't complain. Don't grumble.
Huwezi kubadili mambo kwa kulalamika na kunung'unika.
You cannot change things by grumbling and complaining.
Badala yake inafungulia roho ya laana,
Instead, you release a curse.
unafungulia roho ya ibilisi.
You release the work of the devil.
Ndio maana wana wa Israeli walitembea na Mungu kwa nguzo ya moto na kwa wingu la utukufu,
And that is why the Israelites moved with the presence of the Lord in a cloud and with fire.
pamoja na matendo makuu ya Mungu aliyeyatenda akawatoa kule Misri kwa mkono ulio hodari.
With the great works of the Lord as he removed them from Egypt with a mighty hand.
Njiani ni kunung'unika, ni kulalamika, hawaridhiki na hili.
And on the way they were complaining. They were grumbling. They were not satisfied with this.
Baadaye wakaona wageuke nyuma warudi.
And later, they decided that they should turn back.
Ikamhuzunisha Mungu.
And the Lord was sad.
Aliyeingia Kanaani ni wawili tu katika kile kizazi kilichotoka kule,
Those only two were able to enter Canaan in that generation that left Egypt.
maana Mungu hakupendezwa nao, hawakuwa watu wa shukrani.
Because the Lord was not happy with that. Because they were not people with a thankful heart.
Mke wangu, naomba hela kidogo hapa. Nakuomba, najua mke wangu ana pochi nzuri.
Please, I need some money.
Naomba pigeni makofi jamani, amependeza.
Yes, yeah. She looks great.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtu atatoa ngapi? Asante. Pigeni makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Jamani, nimebarikiwa, napenda kutoa hii.
I'm blessed. I want to give this.
Asante. Asante baba. Jamani, vipi? Hela imeenda hivyo. Pigeni makofi. Je, angepokea alafu aseme maneno haya?
If he had received and said these words, these days there are so many problems, and this was my right.
Siku hizi kuna shida nyingi, na hii ilikuwa haki yangu. Nimemwomba sana Mungu, Mungu amenijibu.
I have really prayed for this. The Lord has responded.
Aende zake, ingekuwaje?
And then he leaves. What would have happened?
Hamna shukrani.
There is no thankfulness.
Na isirudi, ikae kwako iongezeke.
And may you receive even more.
Naweza nikamwongezea, lakini asante na kushukuru.
But saying thank you. I thank you.
Mungu akubariki.
The Lord bless you.
Mangapi Mungu ametutendea
How many things has the Lord done for us?
nchi yetu.
Our nation.
Ukiangalia mataifa mengi kwenye taarifa za habari,
If you look at many nations as you listen to the news, even the United States that many of us may want to go to,
hata Marekani ambako watu wengi wanapenda kwenda, unasikia kimbunga kimekuja kimeua watu,
but you will hear that there is a great storm that has killed many people.
moto umewaka mpaka nyumba za watu zimeteketea kwa maelfu,
A great fire that has caused a big loss.
mafuriko, maafa.
And a storm and a lot of other things.
Lakini Tanzania bado tutasema hali ngumu.
But in Tanzania, we will still say that things are difficult.
Haina maana hali si ngumu,
It doesn't mean that things are not hard.
lakini wewe kama mtu wa Mungu ndio kubadilisha hali.
But you as a servant of the Lord is the one to bring the change.
Na kuambia kweli,
I want to tell you this is the truth.
Tukinyamaza, Mungu atainua mawe.
If we keep quiet, the Lord will rise up stones.
Wanaokoka Waislamu wakina Daniel Daudi
There are Muslims that are getting saved,
wanakuja kuhubiri kuliko mimi ninavyohubiri.
and they come to preach more than how I preach.
Mungu wanamtumikia Mungu kwa bidii kuliko sisi ambao tumekuwa Kristo kwa muda mrefu.
They are serving the Lord with a lot of patience and a lot of vigor.
Simama pale ulipo, nataka upige makofi mengi umshangilie Bwana na vyombo.
Stand up where you are and clap your hands to the Lord Jesus.
Na vyombo, piga makofi kwa Yesu, mshangilie Yesu.
Glorify Jesus.
Hallelujah. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni
Jesus is Lord. Jesus is Lord.
Hallelujah. Amen. Weka watu wawili watatu, waambie nakushukuru kwa kuwepo kwako.
Bless two or three people. Tell them that I thank you.
Masai, nakushukuru kwa kuwepo kwako.
Thank you for being here.
Nakupenda.
I love you.
Amen. Wazee nawashukuru kwa uwepo wenu.
Thank you, elders, for being here.
Nawapenda.
I love you.
Mke wangu hela yako itarudi.
I love you, my wife.
Amen. Makofi tena kwa Bwana Yesu.
Clap your hands to Jesus.
Tunapojifunza kumrudishia Mungu utukufu,
When we learn to return praise to the Lord, you wake up with praise.
unaamka na sifa, unaenda kazini na kumsifu Mungu,
You go to work and you praise the Lord.
unarudi unalala na sifa mbele za Bwana.
As you're going to sleep, you have praises before the Lord.
Mungu hukaa katikati ya sifa za watu wake.
The Lord abides in your praise.
Uwepo wa Mungu unatembea na wewe, ofisi ya mbinguni inatembea na wewe, mamlaka ya mbinguni yanatembea pamoja na wewe.
The presence of the Lord moves with you. The office in heaven moves with you. The authority of heaven moves with you.
Biblia inasema alipokuwepo Yesu
The Bible says that when Jesus was,
na uwepo wa Mungu ulikuwepo apate kuponya.
where Jesus was, the presence of the Lord was there to bring healing.
If you want to see the presence of God in your life,
Unataka kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako, then jifunze kumwabudu kila siku.
learn to praise. Always learn to worship.
Jifunze kumwabudu.
Hebu twende kwenye Wathesalonike kwa sababu ya muda.
Let's go to First Thessalonians.
Na wana praise, nataka leo mjiandae.
And I want the praise team to prepare themselves.
Hatutaombea mgonjwa, utaanza kupona mwenyewe.
We are not going to pray for the sick. They are going to be healed by themselves.
Kila ugonjwa utakimbia mahali hapa.
Every sickness will leave.
Hauwezi kukaa mahali ambapo moto wa Mungu umeshuka.
You cannot remain where the power of the Lord has come.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to the Lord Jesus.
Siku moja mke wangu anakumbuka Foibe aliugua
There is one day my wife will remember that Foibe was sick while we were in the village.
tukiwa kijijini, wakati ndio tunaanza kazi ya Mungu.
As we were beginning our ministry.
Mungu akinipa neema nitaandika kitabu.
When the Lord gives me grace, I will write a book.
Na Mungu amenipa mke ambaye kweli ni mvumilivu,
The Lord has given me a wife that is really patient.
kwa sababu mapito tuliyopita angelikuwa na haki ya kukimbia.
Because of what we went through, she could have even left me.
Na kaa siku 7 hamna chakula,
Sometimes we would stay for 7 days without food.
unachemsha maji na chungu tunaita nungu,
You boil water in a pot.
alafu akichemka naombea yawe chai, yageuke hata kuwa chai,
And whenever it would boil, we would pray that it turns to tea.
ukinywa ni yale yale, na sasa ana harufu hata kule kwenye chungu.
And when you drink, it's the same. And it has the smell of the pot.
Siku 7 sio tumefunga
7 days we are not fasting,
kitu, tunamwamini Mungu ametuita tuifanye kazi yake.
but we had faith in God. The Lord called us to do his work.
Tuliona miujiza, lakini ikatokea Foibe binti yetu aliugua sana,
So we saw miracles. But then our daughter fell sick,
na ilikuwepo roho ya kumuua, kumuondoa duniani,
and there was a spirit to kill her.
kwa sababu eneo tuliokaa lilikuwa la wachawi.
And the place that we were living, there were a lot of witches.
Tukawa tunapokezana na mke wangu.
And so we were having turns, me and my wife.
Si kwamba hatukumpeleka hospitali,
It's not that we took her, we didn't take her to hospital.
pamoja na matibabu hali yake ikawa inazidi kuwa mbaya mbaya mbaya.
She was getting medical treatment, but she was getting worse and worse.
Kwa hiyo nikawa nambeba usiku kucha, tunapokezana na Hosiana.
So I was carrying her at night, the whole night. And we were taking turns with my wife.
Foibe akawa ananiambia, baba
And Foibe was saying, "Daddy, I'm dying."
akufa akufa. Namwambia hakuna kufa, utaishi upate kuzitangaza fadhili za Bwana.
And I was saying, "You will not die. You will live and glorify the name of the Lord."
Hebu mke wangu uje, nataka ashuhudie jinsi Mungu alivyomtumia hata yeye Ile nguvu iliyokuwa ikimshambulia Foibe
Please, my wife, come. I want her to testify how the Lord used her The power that was against Foibe,
ikaja ikalipuliwa katika ulimwengu wa roho kama bomu.
it was destroyed like a bomb in the spirit.
Kwa sababu katika hali ya kuendelea kuimba na mshukuru Mungu, naimba na sifu, na mbeba Foibe hapa
As I continued to praise the Lord, as I carried my daughter,
masaa mawili matatu manne,
2, 3, 4 hours,
mke wangu naye akatokewa na kitu cha ajabu.
my wife was also got something that was amazing.
Akaja pale anaomba, akaanza kucheka.
She came and then she was praying and then started to laugh.
Mimi nilikuwa enzi hizo hamna TV, hatuna redio, kwa hiyo hatujui kinachoendelea.
Those days there were no radios, there were no TVs.
Nilikuwa sijajua hii karama ya kwamba mtu anaweza akacheka kacheka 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 kicheko cha Roho Mtakatifu.
I didn't know that there was this gift that somebody could be able to laugh in the spirit.
Anacheka alafu anarushwa hapo.
She was laughing and also was being raised up.
Nikadhani ni mapepo.
And I was thinking that they were demons.
Huko Foibe, huko Hosiana, nini tena hii?
Here there is Foibe, and then my wife, I was saying, what is this?
Lakini Bwana akaniambia ni kazi yake.
But the Lord told me that it is his work.
Hebu aje aeleze, msikilize ushuhuda huu, alafu nitamalizia.
Please listen to this testimony, and then I will finish.
Karibu. Mungu ni mwema.
The Lord is good.
Mwambie mwenzako Bwana yu pamoja nawe, shujaa.
Tell your neighbor that the Lord is with you, mighty man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba Mungu anikumbushie vyote. Ni siku nyingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alivyosema mchungaji, ni kweli binti yetu alipata mashambulizi sana akiwa mdogo,
Yes, like the pastor said, it's true that our daughter got a lot of battles when she was young.
kiasi kwamba alifikisha miaka 3 akiwa na uzito wa kilo 8.
And when she was 3 years, she was only 8 kilos.
Alikuwa mdogo sana, yani uzito wake ulikuwa mdogo sana.
She was very light.
Lakini alichosema mchungaji, mimi nizungumzie huo usiku ambao yeye alikuwa anaendelea kuomba na mimi Roho wa Mungu alinisukuma nikaenda mahali nikapiga magoti nikawa naomba.
So that night, like the pastor was saying, he continued in prayer, and the Spirit of the Lord led me to another place also to pray.
Lakini wakati nilipokuwa naomba nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho.
And as I was praying, I was seeing in the Spirit.
Nilikuwa naona vitu vinajengwa.
I was seeing things being built.
Yaani nilikuwa naona kama vile kichuguu kikubwa kinajengeka, kinapanda, kinapanda, kinapanda mpaka kikawa juu sana.
I was seeing a hill being built, growing from one stage to another.
Alafu baadaye Roho Mtakatifu alinionyesha kwamba ni ngome zilizokuwa zimejengwa kwa ajili ya mashambulizi, kwa ajili ya huduma.
And then the Holy Spirit was telling me that those were the thrones that had been built against the ministry.
Sasa wakati nilipokuwa naomba, nilishangaa kwamba nilipokuwa natamka maombi, naomba, nakemea, navunja hizo roho, nikashangaa kinaanza kupukuchuka. Nikiomba kinabomoka, nikiomba kinabomoka. Nikafika mahali sikujua anafanya nini. Na nikasikia Roho wa Mungu akaniambia kitu, ngome iliyojengwa kwa miaka inavunjika kwa dakika moja. Sasa jinsi mimi nilikuwa nacheka jinsi nilivyokuwa naona jinsi ilivyokuwa inavunjika, jinsi ilikuwa inabomoka, jinsi ilivyokuwa inayeyuka, ilikuwa ni kama mlima fulani hivi.
So it was like a mountain, and whenever I bound, I cast, I rebuked, it kept
Basi nikawa najikuta naanza kucheka.
becoming smaller, and I was laughing.
Nilicheka sana huo usiku.
I really laughed that night.
Ninataka kujizuia lakini siwezi.
I wanted not to laugh, but then I just found myself laughing.
Akili inaniambia unacheka sasa hivi ni saa 9, unacheka nini usiku?
My mind was telling me it's 3 a.m. in the morning. Why are you laughing?
Lakini sikuwa naweza kujicontrol. Nanena kwa lugha nacheka, nanena kwa lugha nacheka.
I was speaking in tongues and laughing.
Mpaka baada ya kumaliza kucheka kwa muda mrefu sana, ilitokea kwamba niliona tena upande juu ya anga kama kuna wimbi lilikuwa limetanda, alafu nilisikia kitu kimeanguka kwa nguvu sana juu ya bati. Nikafikiri labda ni mti mkubwa umetuangukia.
And then later I was able to see a great cloud that was being created up. And then we had something fall with a great thunder on the roof.
Basi nikaendelea kumshukuru Mungu na kuomba.
Then we continued to thank the Lord.
Nikasema sasa usiku wa manane hivi natokaje? Nikaendelea kumsifu Mungu na kumshukuru.
So we continued to thank the Lord and to praise him.
Lakini nilichoshangaa ni kwamba katika sifa ngome zinaanguka.
But I was amazed that in praises, strongholds are dropped.
Hata kama alikuwa na mateso ya namna gani yanaanguka.
Despite the pains or despite the troubles, they fall down.
Kwa hiyo yale mateso yote yalikuwa yametumwa kama kuandama familia, ina maana yalianguka.
So all that had been sent to destroy the family was destroyed.
Basi nilipoamka asubuhi nikajaribu kuzunguka ndani nje ya nyumba nikiangalia kile kitu kilichoanguka.
And then in the morning, I got up and was moving around trying to look for that thing.
Nikaangalia miti yote iliyokuwa inazunguka maeneo ya nyumba ilikuwepo.
I looked at the trees searching for that thing which fell down.
Nikashangaa ni kitu gani kilichokuwa kimeanguka.
I was wondering, what is this thing which fell down?
Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu huu, lakini tunapambana katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa njia ya sifa kila ngome inaanguka.
Through praise and through worship, every stronghold is destroyed.
Na kule kucheka na kunena kwa lugha, alikuwa anacheka na kunena kwa lugha kwa masaa matatu, 3 hours,
As she laughed in the spirit for 3 hours.
na anarushwa mpaka angani. Ndio maana nikashangaa hii nguvu imetoka wapi? Yaani yuko chini lakini ananyanyuliwa juu, chini ananyanyuliwa juu, na ushindi ukapatikana.
She was being carried up in the spirit and there was victory.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana asante sana. Nisikilize.
Listen to me.
Nataka malizia na andiko kwa sababu tuna mengi,
I want to finish with this word.
lakini baada ya hapa nataka tuingie kwenye sifa.
And after this, I want us to get into praise.
Hujaokoka utaokoka.
If you're not born again, you will get born again.
Umerudi nyuma utarejea kwa Bwana.
If you backslid, you will come back to the Lord.
Kuna mambo yanakushinda, utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda.
There are things that have held you, you will be a victor.
Halita kwako neno lisilowezekana kwako.
There will be nothing that is impossible for you.
Mungu ataonekana akipigana upande wako.
The Lord will show himself fighting on your behalf.
Utaziona ahadi za Mungu zikitimia live,
You will see the promise of the Lord.
kwa sababu Mungu si mwanadamu atasema uongo.
Because the Lord is not man that he should lie.
Naomba nisome maandiko mawili.
I want us to read two
Waibrania 13,
verses. We'll read Hebrews.
13 mstari wa 14 na 15,
Hebrews 13, 14 to 15.
na kitabu cha Ufunuo.
And we will also read Revelations.
Sio tena Wathesalonike, kitabu cha Ufunuo sura ya 5
We will read Revelations chapter 5.
mstari wa 8 mpaka 14.
Revelations chapter 5, verse 8 to 14.
Tuanze na Waebrania
We will start with Hebrews
sura 13 mstari wa 14 na 15.
chapter 13, verse 14 and 15.
Nasoma katika jina la Yesu. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe nani dhabihu ya nini? Ya sifa, lakini muda gani? Daima, yaani tunda la midomo liungamayo jina lake daima.
For here we have no continuing city, but we seek the one to come. Therefore, by him, let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name.
Hapa ni mazoezi,
And this is an exercise.
kama praise team na kwaya wanaofanya mazoezi,
It's like the praise team and the choir, they do rehearsals.
alafu siku ya leo wanafanya kweli.
And then today they do the actual work.
Hapa tunafanya mazoezi.
So here we are doing exercises.
Kwenye ule mji utakuwa kamilifu.
We are revising. There in that city we will be perfected.
Fanya mazoezi.
So do your exercise.
Kinywa chako, kinywa changu kijae sifa, shukrani kwa Mungu.
Let your lips, let my lips, let it be filled with praise, with worship to the Lord.
Unajua, mi kweli sielewi, kuna utamaduni unaitwa utamaduni Masasi, wanasema ni wa kizungu, lakini kibibilia.
There are these cultures.
Hebu njoo, hebu weka. Leo natoa mfano kwa mke wangu, jamani, nampenda. Sasa pigeni makofi jamani, nataka niseme simpendi. Nikitoka kama tunaenda Kariakoo alafu tumetoka kwenye gari naenda na mke wangu, nikimshika mkono ananiambia
So when we are going to Kariakoo and I hold my wife's hand, she says, no, don't hold me.
watu watafikiria sisi ni wazungu. Naambia achana na mambo ya kizungu, sio uzungu.
People will think we are Europeans.
Amen.
Amen.
Shika kumwambia nakupenda sio uzungu.
To tell your wife, I love, I love you, is not English.
Biblical.
Ni kibibilia.
Ni kibibilia.
It's biblical.
Ni kibibilia.
It's biblical.
Kumwambia Mungu nakupenda,
And to tell God, I love you.
Mungu anajisikia vizuri.
The Lord feels good.
Nikikwambia nakupenda unajisikiaje?
How do you feel when I tell you I love you?
Vizuri.
Feels good.
Mara ngapi unataka nikwambie kwa siku?
How many times do you want me to tell you?
Mara 50. Okay. Pigeni makofi kwa Bwana.
Clap your hands to Jesus.
Twende kwenye kitabu cha Ufunuo.
Let's go to Revelations.
Jifunze kumwambia Mungu nakupenda.
Learn to tell the Lord, I love you.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 14.
Revelation chapter 5, verse 8 to 14.
Namalizia. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
And they sang a new song, saying, you are worthy to take the scroll and to open its seals, for you were slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and people and nation,
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
and have made us kings and priests to our God, and we shall reign on the earth.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu,
Then I looked, and I heard the voice of many angels around the throne, the living creatures, the elders. The number of them was 10,000 times 10,000, and thousands of thousands,
wakisema kwa sauti
saying with a loud voice.
gani? Kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
They were saying with a loud voice, worthy is the Lamb who was slain to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessing.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni, kila kilichoko na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele.
And every creature which is in heaven and on earth and under the earth, and such are in the sea, and all that are in them, I heard them saying, blessing and honor and glory and power be to him who sits on the throne and to the Lamb forever and ever.
Haleluya. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
And then the four living creatures said, Amen. And the 24 elders fell down and worshipped him.
Mungu anapenda kuabudiwa,
The Lord loves to be worshipped.
anastahili kuabudiwa.
He is worthy of worship.
Hebu simama pale ulipo.
Stand up where you are.
Ule wimbo wa